Alright, bomba sana na leo tumefika kwa Spade Beat ambaye ni big producer, tunamletea kadi yake. I think tarehe 3 mwezi huu lazima pachimbike. Kwa hiyo tunakuja kwa mzee mzima hapa. Tumwachie kadi yake, au sio mzee?
Mnyama kaka.
Dua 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 mle mle. Bana, tumewasili ofisini kwa mzee baba, pamepoa. Afu chiki hewa hewa mzee. Sijui mna IC humu? Spade. Tumekuletea kadi yako mzee baba. Si unajua tarehe 3 mwezi wa 8 mwanetu ana shughuli yake huyo hapa.
Okay.
Kwa hiyo tukaona ni vema tukuletee kadi yako mzee mzima, tumepoa.
Hadi shughuli gani? Shughuli gani?
Ni dancer show tu ya Afande Piano.
Okay.
Na unajua ni sanaa, tukaona hata maproducer pia mnaweza mkatusaidia, maana anacheza nyimbo ambazo nyinyi mmezitengeneza.
Okay. Sio mbaya.
Hapa kuna kadi yako ambayo nimeona haitokuwa poa kama nitakuja nikuletee kadi pia kwa kukuomba mchango wako kwa kuzidi kunisapoti na kwa kuimarisha hilo tukio ambalo tunakwenda kuliandaa hapo Jumamosi.
Okay.
Jumamosi hii.
Si
Kwa hiyo mchango 10,000.
10,000.
Kwa hiyo mchango tunautoa sasa hivi au tunafanyaje? Mimi sijaelewa.
Mchango ni kwa vile unajua so kila mtu ambaye anaweza nikafikia leo ikawa ipo vizuri kimfuko. Ila kwa yule ambaye ipo vizuri anaweza akatoa leo fresh.
Na kama uko sawa, hata pale mlangoni unalipia. Au unaweza ukamcheche kesho, kesho kutwa, ila Spade tajiri, mawe yapo.
Masuala ya utajiri.
Atulazi deni.
Tajiri unatokea wapi mwanangu?
Mahesabu.
Tajiri tena?
Mawe yanaongea.
Tena masuala ya kitajiri.
Wa mwanangu usioneshe huku.
Hamna masuala
Watakuja mpore mshikaji.
Tajiri.
10,000, si 10,000.
10,000. Oya. Blaza ndo kaishalipia kadi yake na kuchelewesha.
Amemaliza.
Yaani ni papo hapo blaza.
Papo hapo.
Au sio? Blaza shukrani sana, pia nihitaji sana uwepo wako kwenye hilo tukio.
Pamoja mzee baba. Haya.
Karibu sana kaka.
Uhakika mzee. Papo hapo. Mazee, tumekutana na mwanetu wa faida, mwanetu wa Usongo ambaye tumehaso wote huko. My brother for another mother, Jaskidayo, ni aje mzee?
Sana.
Unyama.
Dua.
Umepoa.
Lazima.
Bana, tuko hapa kwa ajili ya shughuli ya ndugu yetu Afande Piano ambayo itafanyika tarehe 3 mwezi wa 8. Sawa? Pale kuna performance dancer show, tukaona ni vema tukuibukie na wewe tukuachie kadi yako. Sawa.
Haina tabu yani.
Uhakika kuwepo upo.
Yani kwenye shughuli au jamaa, yani nakubali.
Familia.
Uhakika.
Afande, toa kadi mwanangu, toa kadi cha.
Kadi yako hapa Jaskidayo na mchango wake shilingi 10,000 tu. Kwa hiyo imeitisha umepoa.
Yeah. Okay. Kwanza niseme shukrani kwa kuwa hii kitu imenifikia, naweza nikasema labda mmenichukulia kama dhahabu.
Kweli.
Hii hapa yani mimi mwenyewe nilikuwa naitafuta. Kama ndugu yangu umeniletea hii hapa, nishindweje kuja huko?
Jaskidayo kashasema kwamba wewe ashindweje, wewe nani sasa ukataa?
Yeah. Yani hii kitu ndugu zangu tusikose. Si mnamuelewa? Huyu jamaa anafanya makubwa. Kwa kwenye shughuli uhakika.
Kiki.
Yeah.
Ududu.
Ududu mwingi.
Rudi sana.
Asante sana kwa time yako mzee.
Sema shukrani sana na mnakaribishwa pia tena kwa heshima blaza.
Mle mle. Mwanangu, sisi familia, kwa salamu zikitoka mara nne usikatae.
Kwa maelekezo zaidi utaelewa hapo kwenye mwaliko au kwenye kadi yako.
Okay, nitaisoma tu yani.
Haina noma sana. Hapo utajaza tu, mimi nakujaza huko.
Yes. Okay.
Fresh. Manyama.
Pamoja.
Tena familia.
Okay.
Asante.
Mle mle.